Hey guys, nakwambia mambo yamechemka. Things are boiling nicely. Venye tunaongea tu saa hii, William Ruto ashaanza kuiba kura venye tunaongea.
We are telling Erastus Ethekon Edugu one thing.
Unajua hii story, it was just last month. Nilikuwa nawaeleza nikakwambia now that William Ruto ameona hii kitu inaitwa Tuko Kadi. Vijana wamekuwa serious, wamechomoka kwa mpigo na wameelekea pale kuregister kama wapiga kura ili kumake sure wanapeleka William Ruto nyumbani. Sasa jamaa ameona what next for me, ameamua sasa. Nikakwambia nini? Kama umeregister kama mpiga kura upande wa Busia County ama Kakamega, utajikuta ukienda kuconfirm, utajikuta umepelekwa upande wa Nairobi County ama Nyandarua ama Nyeri County, mahali hauwezi fika. Hata ukitumia fare hiyo siku hutafika. Umeona guys, hiyo ndio game plan ya William Ruto. Nilikwambia wakati unaenda kuchukua kura, ensure unachukua pale selfie. Umesikia guys? Ili kumake sure inakuwa kama exhibit yako wakati ambapo utakuwa unaenda kupiga kura. Juu utajikuta hauko pale kwa ile polling station. Umeona guys? Sasa venye tunaongea saa hii mambo sio mazuri. Kuna kijana upande wa Mombasa ameenda confirming. Unajua hajawahi piga kura na hajawahi chukua kadi ya kupigia kura. Ako tu na ID, lakini ukweli ni kwamba amekuta ashakuwa registered na anapiga kura upande wa Garissa. Kumechemka bwana. Kumbe hii kitu kina Oscar Sudi wanaongea usiku na mchana kwamba tutajaza kura. Wanajua kitu wanafanya. Can you listen?
William Ruto atapita asubuhi. Na huwa mimi naambia watu hiyo kura tutajaza. Ama namna gani? Hata isipojaza tutafanya nini? Tutajaza. Kwa sababu nyinyi wote si mtapiga kura. Kura ita.
Sasa mambo yamechemka na mambo yanaendelea kuharibikia huyu Erastus Ethekon, IEBC chairman. Nakwambia ni kubaya. I want you to watch, but ensure me like video ili fikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi tu hapo chini kwa kubonyeza alama ya subscription. Asanteni sana. Now guys, nataka usikie maneno. Unajua it's like hao watu wamekuwa serious kabisa. They want to steal votes. Sikiza.
Kijana mwenye umri wa miaka 27 kutoka Mombasa anaelezea masaibu aliyopitia wakati alipofika kujisajilisha kuwa mpiga kura kwa mara ya kwanza. Morris Kioko ambaye ni mzaliwa eneo hilo anadai kwenye sajili ya kura alipata data zake na kusahihisha kwamba aliwahi kujiandikisha na kupiga kura kaunti ya Garissa, hatua ambayo imemwacha njia panda. Kwa mujibu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, kisa hicho ni cha kushangaza, wakimtaka Kioko afike mbele yao kwa uchunguzi zaidi. Kevin Mutai hapa na maelezo zaidi.
Shughuli ya kuwasajili wapiga kura wapya ingali inaendelea kote nchini, tume ya IEBC ikiwatuma maafisa wake kila eneo kuhakikisha kwamba zoezi hilo la mwezi mmoja umeafikia lengo la kuandikisha wapiga kura milioni 2.5 milioni. Ila hayo yakijiri, kuna hoja kiasi cha haja ambayo imemkumba Morris Kioko, mzaliwa wa Kiembeni, kaunti Mombasa. Kioko anasema hajawahi kujiandikisha kama mpiga kura, ila amepigwa na mshangao kugundua kwamba IEBC ina taarifa zake kwenye sajili.
Nilipoenda kituoni, kila wakiverify details zangu zinasema mwaka huambatani, so ikabidi niende ofisini. Kufika ofisini, wakiangalia ID yangu ilirejistiwa na mtu ambaye yuko Garissa, sura ni Msomali, lakini majina kamili yote ni yangu, ID number ni yangu, lakini sehemu ya kupiga kura si zangu, kila kitu imebadilishwa.
Anadai aliwahi kufanya kazi kaunti ya Tana River katika shirika la kitaifa kwa huduma ya vijana NYS. Data za IEBC kutoka kwa mtandao zikionyesha kwamba yeye ni mpiga kura katika kituo cha Kone ECD, wadi ya Jarajara, eneo bunge la Balambala, kaunti ya Garissa.
Kitambulisho changu nilichukua mwaka 2016. Sijai register. Kura ya kwanza sikupiga. Nilikuwa nafanyia NYS, so sikuweza kujiandikisha. After huko sasa hii ndio ilikuwa mwaka wangu wa kwanza nilikuwa nataka kujiandikisha. Lakini nikienda kuangalia Napata mambo ni tofauti vile nilivyokuwa natarajia.
Ila kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC Fahima Abdalla, tukio hilo ni la kipekee likitaka uchunguzi zaidi. IEBC hata hivyo inasisitiza kwamba mfumo unaotumika wa kielektroniki ni wa kisasa, ikipuuzilia mbali madai ya udanganyifu wakati wa kupiga kura.
Kuiba kura Kenya si jambo rahisi, na wale maofisa ambao tuko nao hapo, iwapo kuna mtu amefanya jambo kama hilo, sidhani atataka kuhatarisha kazi yake na maisha yake kwa jambo kama hilo. Hiyo ni kwanza. Kwa hivyo kama huyo mtu amesema ameenda na ako na evidence, tunamkaribisha kwa ofisi aje, na tutahakikisha tumefuatilia na tuone mpaka mwisho wa hiyo jambo.
Kioko anasema alipewa siku 2 kesi yake kutatuliwa, ila hadi sasa bado hali ni ile ile.
Sisi kituoni hautumii ID peke yake kupiga kura, bali unaweka fingerprints. Ukiweka fingerprints na sasa hii tumeongeza mboni ya macho, then inaweza kusema kweli sasa huyu mwenye hii ID ndo amekuja hapa apige kura. Bila ya kuweka fingerprints na kukua scanned macho, utapiga kura namna gani?
So kama iko uwezekano wa wao kushughulikia, kwa sababu kama mimi imenitendekea, najua wako wengine pia waende waangalie, kwa sababu samaki moja hawezi kuwa amekufa peke yake baharini, wako wengi. Sijaipiga kura, huu ndo mwaka wangu wa kwanza nilikuwa nataka kupiga kama kijana Gen Z, tujitokeze tuseme tuko kadi, lakini kadi yangu naona ni kama ilitangulia kabla ya mimi.
In fact, Jeff will be so surprised. There is an online recruitment that kura yako sio siri yako. So people are going live on TikTok and they are showing that I am a verified voter and these are my credentials. And conversations have begun.
Oh.
Remember, the Gen Zs are not loyal to a person. They don't have that loyalty without a cause. Today, they can be supporting Jeff. And they're like, "Oh, ni morio wetu, vitu wanabonga ndio tunataka." The following day, wamse anabanja vitu za ufala. Whatever you are saying hatuelewi, when fala. And you'll trend because they have no loyalty. They stick to ideologies. So in all this drama, if this particular team mobilizes and these fights continue, be rest assured they are not on anyone's side and everyone is watching. And I'm afraid, as Sheikh said, what will happen to the junior politicians? Because not only has this conversation been, what do I call it? I mean, not only has it been very, language has missed its course, but we're also getting to a place of sexualizing this thing.
We are telling Erastus Ethekon Edugu one thing. Erastus Ethekon Edugu, we endelea na kudelete. Endelea na kudelete watu kutoka katika register ya IEBC. Endelea tu kudelete. Lakini tunakwambia ukidelete, ukae ukijua hatutaenda kuchukua tena. Kwa sababu hiyo ni shughuli tulimaliza. Mimi nimeenda nikaangalia yangu, nikaona mmenitoa katika hiyo polling station. Ala? Mmenitoa. Mumetoa. Hey, wacha tukuambie namna hii. Sisi si wajinga. Sisi si wajinga. Initially nilikuwa nimeconfirm na ma details zilikuwa ziko sawa. Saa hii nimeconfirm ati naambiwa NA, not available, eh? Wacha tukuambie namna hii. Wacha kucheza na mambo ya siasa ya Kenya. Unakasirisha wananchi. Hii nchi ni ya Wakenya wote. Sijui ni nani anakutuma katika hiyo register. Anakwambia enda ukadelete hawa wasee katika hiyo register ya IEBC. Sijui ni nani anakutuma. Watu wa Gatundu, Kiambu, mumeconfirm. Mimi nimesha confirm, lakini kuna monkey business inaendelezwa na IEBC. Na tunataka kuwaambia namna hii. Safari hii, hata mtumie Jose Kamangu, tuko na nyinyi, bamba tu bamba.
Hatujai kuona hivyo wakati ingine. Maana register ya IEBC ni ile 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 tulivote nayo 2013, 2017, 2022, na hatujai badilisha ID zetu. Kitambulisho ni ile ile, kura tuko nazo na tulijiandikisha. Hatuoni sababu yoyote ya kufanya sisi tena tuende tukaregister upya, na kuna watu wale wanaregistiwa saa hii na ni wengi. Kwa hivyo wale watu tuna estimate wajiandikishe kama ni milioni 7 ama ni milioni 6 Gen Z, hao ndio wana na Wanaweza pewa nafasi wajiandikishe tena, lakini sisi register ziko na majina yetu iko, kwa hivyo sioni sababu kama hakuna maneno ingine ya kufanya irregularities, sisi hatuoni haja ya kujiandikisha tena. Kwanza watuambie wamepiga msasa hiyo register, ndio watuambie sasa kama hawaoni haifai, watuelezee, ndio sasa watuelezee sababu ya kujiandikisha upya.
Kwani ile data ama wale watu walichukua IEBC yenye ilikuwa inachukua, yenye ilianzisha wakati uchaguzi wa kwanza ulifanywa, wamekuja hivi na commissioners zote na commission zote. Sasa hii ya 2012 kizungumkuti ni gani? Shida iko wapi? Lazima mwenyekiti wa IEBC aelezee Wakenya kinagaubaga na wa aswa akalishe chini hawa vijana wadogo Gen Z awaelezee ni wapi shida iko wapi. Manake hatutaki pale mbele kupata shida, hatutaki kuenda ukienda pale kwa registration unapata jina yako haliko, lakini miaka 10, miaka 20 umekuwa ukichaguana. Lazima hapo chairman aweze kukaa chini afanye mkutano, hata kama ni Kasarani, aite vijana wote awaelezee ni wapi kama kuna shida. Lakini kama tunasema tuko kadi pande hii, lakini halmashauri kuna mwingine ako na kadi pande ile.
Kwanza tunataka kuanzia na kuambia president, Tuko Kadi is an equivalent of Ruto must go.
Exactly.
He should not get it twisted. Tuko Kadi is an equivalent of you are a one-term president.
Anaenda.
Unaenda.
Yes, go, Jeff.
There is no two ways about it. That is the clarity that we have. And you know the thing about Tuko Kadi, it's going to be a unifying thing. This is a three-phase campaign. Tunachukua kura, tunapiga kura, na tunalinda kura. So this is not hii si moto wa gazeti ya tunaisha sahi. Hapana, it is working because just like the Gen Z-led protest, it is organic. This Tuko Kadi now is a symbol of our resistance. A resistance against bad governance, a resistance against a government that endorses corruption, a government that is nepotic, a government that bows down to imperialistic systems, a government that continues to undermine the power of the young people. I mean, Jeff, this country has a median age of 19. We should be leveraging on that, but instead, this government is choosing to undermine the power of the young people. And IEBC is complicit to assisting the government to suppress young people to turn out for voting.
No.
Swali yangu ni watajificha wapi? Because we are showing up to vote. Watajificha wapi? Like, what other narrative do they have to offer? Wanasema tuko gig, wanasema hatuta show up kuvote. But what I want to tell them, this is the beginning of our resistance, our continued resistance, that tutachukua kura, tutapiga kura, na tutalinda kura.
Wacha nikuulize, muta maintain hiyo momentum?
Umesikia nimekwambia.
Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya. Anasalimu hao. Jothurwa undie. Jothurwa umo. Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi. Alikuwa hapa. Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a conman. Is the greatest conman on earth. Sasa hapa tumemjua amehama hapa. Amehamia kwa Wajaluo sasa. Na kwa sababu wanajua Wajaluo wanapenda mambo mzuri. The Luos are good people. They like good things in life. Ndio wamepeleka maneno ya Singapore. Because Wajaluo wakisikia Singapore wanasema hiyo ni sawa. Sisi alitudanganya na mambo ya hii ya bottom up, because sisi ni watu ya chini chini, hatuna mambo kubwa kama Wajaluo. Hatutaki hiyo Singapore nini, si nataka pesa ya kukula kidogo kidogo, akatudanganya na hiyo. Sasa sisi tumemjua, amehamia pale. Christmas yote alikuwa pale. Anaenda mpaka mpira ya MP, anaenda mpaka mpira ya chief. That is the way he camped here for 9 years. By the time he left, we are all crying. So that tuko na machozi. Nyinyi Wajaluo nyinyi, mtaniambia. Mtaniambia. By the time he is through with you, kama sisi tulimpatia 4 million votes, ametuacha, ametusaliti, anatuhangaisha. Nyinyi yenu ni milioni 2, mkimpatia akishaingia mtaona yeye tena? So Hapa kwetu amejua. Tumeamua Bwana Sifuna. Labda nyinyi mtuangusha watu ya Western. Lakini anafanya vile Moi alifanya. In 1992 Moi was cornered. Hangepata pahali ya kupitia. Hasa hii mlima ilikuwa imeamua ataenda nyumbani. Moi akajua kwa sababu kura ya mlima ni mingi, ataigawanya. Wakaenda wakapanga jama, wakatafuta Matiba kutoka London, Kibaki, tukasimama tukagawa kura. Matiba akapata 1.4, Kibaki akapata 1.1, 2.4. Moi akapita na 1.9.